Mtazamaji wa Global TV Online, taarifa zilizotufikia ni katibu mwenezi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kata ya Mhintiri Jimbo la Singida Magharibi, Nicholas Andrea Gui amekutwa ameuawa kwa kukatwakatwa mapanga na watu wasiojulikana jana Oktoba 7, 2020 majira ya saa 1 jioni. Taarifa hiyo imetolewa na Hemedi Kulungu, mgombea ubunge Jimbo la Singida Magharibi kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, ambaye nikinukuu katika taarifa yake amesema hivi: Katibu mwenezi wa CHADEMA kata ya Mhintiri Jimbo la Singida Magharibi ameuawa kwa kukatwakatwa na mapanga kwenye mashamba yake. Amekutwa akiwa tayari amefariki. Nimepata taarifa wakati huu nikitoka kwenye mkutano wa kampeni kijiji cha Mahyaha kata ya Miyuge na nimewasiliana na OCD wa wilaya ya Ikungi. Mtazamaji, baada ya Global TV kupata taarifa hizo, tumewasiliana na kamanda wa polisi mkoa wa Singida SWEETBERT Njewike ambaye amethibitisha kutokea kwa mauaji hayo.
Ukweli wa tukio ni kama ifuatavyo. Tukio la mauaji limetokea katika kijiji cha Mhintiri, kwamba mtu mmoja aitwaye Nicholas Andrea mwenye umri wa miaka 45 alikutwa amefariki baada ya kuuawa na kutupwa katika eneo hilo la pori. Lakini uchunguzi wa awali umebaini kwamba chanzo cha tukio hili ni wivu wa mapenzi. Huyu marehemu alikuwa anatuhumiwa kuwa na uhusiano wa kimapenzi na dada moja anaitwa Pendo Omari. Wanaukoo walishakaa kusuluhisha, lakini ikashindikana, bado akawa na uhusiano na huyo binti. Sasa baada ya mahusiano hayo na mume wa marehemu kutokuridhika hiyo, kwa hiyo kwa namna moja au nyingine yeye ndiye amefanya njama au amehusika moja kwa moja katika tukio la mauaji. Tunamshikilia Samuel Alute ambaye ni mume wa marehemu. Kwa taarifa sahihi hiyo ni wivu wa mapenzi na sio vinginevyo.
Kwa update zaidi usisahau kukaa karibu zaidi na mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari. YouTube channel yetu ni Global TV Online. Mimi ni Felista Masai.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2020-2021 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.